Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ndugu katika iman, katika yale mambo ambayo tunatakikana tukumbushane sisi Waislamu ni juu ya neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa hupitisha kwa waja wake, neema ya kubadilika kwa wakati. Nikisema hivyo nakusudia kwamba Muislamu mara nyingi hupitiwa na mwaka kuisha na kuingia mwaka mwingine. Ikiwa hali ni hiyo, Muislamu anatakana afahamu kwanza kwamba ile hali ya yeye kudiriki mwaka mpya baada ya mwaka wake ule alikuwa ameishi kumalizika na kuingia mwaka mwingine, mpaka kufanya ile widaa au kuaga mwaka ule wa zamani na kuingia mwaka mpya. Muislamu hapa, ndugu katika imani, anatakana afahamu kwamba hii ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa yeye. Na akishafahamu hivyo, kuna kitu ambacho anatakikana akifahamu tena, ya kwamba ikiwa hii ni neema, vipi Muislamu anatakikana aikabili neema kama ile? Kwa sababu wako wengi miongoni mwa Waislamu ambao wakati unapoingia mwaka mpya katika kalenda yake ya Kiislamu, kuna mambo mawili hufanyika takriban kwa Muislamu kama huyo. Aidha asifahamu kunaendelea nini na liweze kumshughulisha la kusherehekea mwaka ambao si mwaka wake, mwingine ni mwaka wa Kiyahudi. La pili ni kwamba neema ile ya kwamba mwaka sasa umeingia, anaaga mwaka uliopita, anaingia mwaka mpya, asiweze kufahamu lipi ambalo anatakikana alifanye. Akawa tu anasema huu ni mwaka mpya, lakini hakuna kitu chochote ambacho anakifanya yeye Muislamu. Sasa yale ambayo Muislamu anatakikana ayafahamu, ndugu mnaotutazama kwa hivi sasa, ni kwamba kama tulivyoeleza kwamba hii ni neema, Muislamu anatakikana azingatie yanayofuata. Jambo la kwanza, akiwa anajua hii ni neema, amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yeye kumwingiza katika kalenda mpya. Kila unapoingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, ufahamu wewe katika maisha yako unaingia ukurasa mpya, ni kama unaanza ukurasa mpya wa amali zako. Ikiwa mwaka ule yale uliyoyafanya, sasa ni mwaka mwingine unaingia na mambo mapya katika mwaka ule. Sasa kitu ambacho hapa tungeweza kufahamishana popote tulipo ni kwamba Muislamu afahamu kwamba kuna kile kitu kinachoitwa muhasabatu nafsi, kwamba Muislamu aweze kujihisabu. Hili ndilo jambo la kwanza ambalo Muislamu anatakikana alifahamu, kwamba muhasabatu nafsi ala ma madha, kwamba Muislamu aweze kujihisabu kwa yale ambayo yamepita miongoni mwa mambo yake mema na miongoni mwa mambo yake mabaya. Aweze kukaa kitako na kuweza kutathmini na kuyatazama yale mambo ambayo ilikuwa ni wajibu juu yake kuyafanya, ni yapi ambayo ameyafanya, na ni taksiri ipi ambayo yeye ameifanya, upungufu gani ambao yeye ameudhihirisha katika kuyafanya yale ambayo ilikuwa ni wajibu wake yeye Muislamu kuyafanya. Na aweze, akiwa atakuwa amefahamu, mimi kulikuwa na upungufu fulani, sikufanya jambo fulani, ilikuwa natakikana nifanye hivi, sikufanya hivi, ilikuwa kuna haki fulani niifanye, sikuifanya, ajue kwamba hilo ni kosa amelifanya. Na mwaka huu mpya ulioingia, baada ya furaha zote zile kwamba Mwenyezi Mungu amemwingiza kwa usalama kwa mwaka mwingine, vipi ataweza kuanza mwaka ule katika miongoni mwa ibada ambazo anatakana azifanye?
Hili ni jambo muhimu ambalo wengi kati ya Waislamu hawajafahamu swala kama hili. Utakuta watu huwa na furaha, furaha zile hazikufungamana na misingi ya dini ya Kiislamu, yani ni furaha tu za kawaida. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. E nyinyi mlioamini, katika muhasabatu nafs, ya ayyuhalladhina amanu, e nyinyi waumini, ittaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, walitanzur nafsum ma qaddamat lighad, na nafsi itazame kile kitu ambacho imekitanguliza katika mustakbal qarib, wakati atakapokwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na muogopeni Mwenyezi Mungu na mjue kwamba Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa yale yote mnayoyafanya. Miezi 12 Muislamu uliishi katika ulimwengu huu, lipi ulilolifanya kwa ukamilifu, lipi ulilolifanya sivyo, ili uweze kurekebisha mwendo wako. Lakini ikiwa itakuwa ni swala la kwamba wewe umeingia mwaka mpya wa Kiislamu na hujui ulilokuwa umelifanya baya ili ukarekebisha, basi bila shaka hii ni hasara kubwa. Umar bin Khattab, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihisabuni kabla hamjahesabiwa nyinyi. Jiwekeni katika hisabu. Mwanadamu akae, ikiwezekana pia awe atahisabu yale anayoyakumbuka mema aliyoyafanya na yale ambayo anayakumbuka mabaya aliyoyafanya, ili aweze kujirekebisha. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihisabuni nyinyi wenyewe kabla hamjahesabiwa. Wazinu anfusakum kabla an tuzanu, na jiwekeni katika mizani, jiwekeni katika kilo kabla hamjachukuliwa mkawekwa katika kilo. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ni miongoni mwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam ambao walikuwa wana muhasabatu nafsi, walikuwa wakijihesabu sana, walikuwa kila wakati wakitazama yale ambayo wameyafanya na kuweza kujuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa yao ambayo wameyafanya. Asema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihisabuni kabla ya kwamba nyinyi amjahesabiwa. Natakikana Muislamu aweze kujihisabu, ajiweke katika mizani, aweze kujihisabu kabla ya mtu mwingine yoyote yule hajamuhisabu. Haya ni maneno ya sahaba mtukufu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ambaye aliweza kujihisabu hata kwa wanyama wakati alipokuwa yeye ni khalifa wa Waislamu, kwamba naona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi huenda akaniuliza siku ya Kiyama, kwa nini wanyama walioko katika msitu sikuwafanyia njia za kupita. Sema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihisabuni nyinyi kabla hamjahesabiwa. Kisha akasema wazinu anfusakum kabla an tuzanu, na muweze kupima nafsi zenu, muziweke katika mizani nafsi zenu kabla hamjawekwa mizani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nasaha zetu ambazo tungependa tuweze kuzieleza kwa Waislamu katika liqaa hii ya leo ni kwamba Muislamu huwa anatakikana aweze kuwa na intibah, aweze kuamka na aweze kuzinduka, ajue kwamba mwanadamu yuko katika mirsad ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajue kwamba yeye anatazamwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajue kwamba lolote analolifanya kwa muda ule ambapo yeye yupo na jamii yake, yuko peke yake, yuko njiani usiku, ajue kwamba yale yote ni mambo ambayo yanaweza kuhifadhiwa. Ili afahamu Muislamu haya, kesho atakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunasema masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wakifanya widaa kuweza kuugura mwaka wa zamani na kuingia mwaka mpya kwa kufanya muhasabati an-nafsi, kuweza kukaa kujihesabu nafsi zao.
Kuweza kukaa kuangalia yale ambayo walikuwa wakiyafanya, lipi la kasoro, ili aweze kukaa kuweza kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu katika imani, nafikiri kuna munasabati nyingi ambazo zinatupitia za intiqalu min amin ila amin, kuugura kutoka mwaka mpaka mwaka mwingine. Lakini kitu ambacho kinasikitisha ni kwamba Muislamu anakwenda tu bila kujua kwamba lipi ambalo linastahiki alifanye katika yale ambayo ameyafanya. Lakini insha Allahu Taala, kwa hizi nasaha fupi ambazo tumezitoa, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu ni wenye kuyasikia maneno yake na kuwafuata yaliyo bora zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.